It will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Ol Kalou, hakuna kazi mimi nitafanya. Because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake. Na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake. Na itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu anaitwa Felix Koskei akiongea pahali na Kikalenjin. Nimetumiwa hiyo video na rafiki wangu Mkalenjin. Nimemuuliza anasema nini? Ameniambia anasema kumedhoka. Kwa nini? Anaambia Wakalenjin kumeharibika. Ile watu walitusaidia wametugeuka. Sasa na hii watu ya Western na Wajaluo West hatuwezi tegemea. Sasa mchukue kura tujisaidie kama Wakalenjin, mambo ni mbaya. Mimi nataka nikwambie Felix Koskei, hapana danganya Wakalenjin. Sisi hatukugeuka William Ruto. Yeye ndiye alitusaliti, akatugeuka, akatupiga. Kweli ama uongo? Tulikuwa tumempenda bure. Hakuna pesa alitupatia. Alikuja hapa na Biblia. Hapo mbeleni alikuwa ametuumiza 2007, tukamsamehe. Akakuja na Biblia hapa akasema Mwathani agocwo, tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Amefuta watoto wetu kazi KRA, amefuta watoto wetu kazi kwa jeshi, kwa polisi. Amevamia makanisa yetu na goons. Ametuma goons wamevamia biashara zetu. Yeye ndiye alitugeuka akatusaliti. Na ni mzuri niambie watu ya Rift Valley, huyu Ruto akipotea, mimi nilimketisha chini kama naibu wake, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimemsaidia hapa mlimani kuambia watu wetu tumuamini, tumpatie kiti. Tukiwa ofisi nikaona ameanza kupotea, ameanza kuumiza jamii ya mlima. Nikamketisha chini kama mzee, nikamwambia Bwana Rais, vile unaenda utapata shida hapo mbele. Hii watu ya mlima walikupatia kura, umeanza kuwadanganya. Unaenda unaanzisha barabara, ukifika Nairobi matinga inakufuata. Watu wameanza kuleta shida. Hii maneno ya kufuta watu kazi inaleta shida. Hii watu uliwaambia utaweka pesa kwa mfuko, umeanza kutoa ile kidogo walikuwa naye, inaleta shida. Hii maneno ya kuua watoto ya Gen Z inaleta shida. Tafadhali nakuomba, hapana kosana na hii jamii. Akasema bana, wewe unaniambia nini bana? Mimi niko na 35 years experience. Wewe umeshawahi chaguliwa rais? Wewe unafikiria kuchaguliwa rais ni kitu, kuchaguliwa rais ni kitu rais? Wewe unaniambia nini wewe? Nikamwambia mimi sina experience kama yako. Lakini kwa hii mlima I know more than you do, because mimi ni mmoja wao. Wewe hata kama walikupigia kura, you are not one of them. Hii maneno unaendelea naye utapata shida hapo mbele. Akajigamba sana. Oh, mimi niko na pesa bana. Hakuna mtu hana bei. Kila mtu hata hiyo Wakikuyu wako na bei bana. Mimi nitawanunua. Wewe unaniambia nini bana? Nikamwambia okay, sawa. Lakini nataka nikuambie hii watu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti hao watu watakuacha. Na usaliti haina rekebisho. Akaendelea. Nikamtafuta asubuhi moja nikamwambia, wewe vile unaenda mambo yako yatakuwa mbaya. Na wewe ukicheza utakuwa one time. Tukiwa tu na yeye. Akasema wewe unaniambia nini? That is blackmail. Me I don't care. Nikamwambia okay. Nikakaa nikamtafuta nikamwambia rais, hii mlima hii hapana gusa, hii mlima hii wachana naye. Akasema nitagusa, niwacha nione ile itatokea. Aligusa hakugusa? I told him, the problem you have found yourself in is your own creation. You betrayed them and turned against them.
What imekuharibia zaidi, na hilo utakuwa na shida naye na hii watu ya mlima, ni kupanga goons kuumiza watu, ni kupanga goons kuumiza biashara. Pale Ol Kalou, police officers walikuja pale wameumiza innocent, wako kwa laini wanapiga kura. So mimi nimemwambia rais, wewe, hii watu ya mlima wako na hasira na wewe, lakini hii kijana yako anaitwa Murkomen has now radicalized the mountain. The people are radicalized. Ukiona watu wanafika pahali wanaambia polisi piga sisi risasi na watoki, that is a radicalized community. Hapo mbele our community hii hawatakubali kutishwa, hawatakubali goons. And I want to say we have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens and nobody can take any action. Nimeona huyu waziri akisema ati tuende turipoti kwa authorities. Mimi nataka wewe waziri wa goons unijibu kama mtoto ya standard 4. Nikuulize tu, William Ruto akipanga goons waumize watu, where do we report him? Tutaenda kumshtaki wapi? Wewe Kipchumba Murkomen ukipatia Betty Maina pesa waende waumize watu wa Ol Kalou, where do we report you? Those policemen waliua watu wawili wa Ol Kalou, where do we report them? Do we report them to the other police or where do we report them? Wale waliassault kina mama, nimesikia ukisema tuambie hii akina mama ati wapige report. How do they report police to police? Wenye kuwaumiza ni polisi. Wewe unataka waende waripoti wapi? Ile vitambulisho mumepea foreigners, wewe na PS anaitwa Belio Kipsang, where do we report you? Ile passports mumeuzia watu ya RSF, international criminals, where do we report you? So the simple solution is that we are approaching anarchy, the state of nature, where people will take arms to protect themselves against government and government goons. Na mimi nikiona pahali tunaelekea,